Mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, tulipokwenda mapumziko mafupi, ya kuwa tukirudi tutazungumza na mama yake Saidi, Bi Zainab. Bi Zainab, tunashukuru kuja kutupokea na pia tumeitikia wito wako, maana tumekuwa tukiongea kwa simu muda mrefu kidogo, na leo tumepata hii nafasi ya kuja kukutembelea. Mtanzania angependa kukusikiliza, apate historia yako fupi, waelezee kwa ufupi kidogo kuhusiana na wewe mwenyewe. Kwanza, ni mwenyeji wa wapi, una umri wa miaka mingapi, na je, mume wako yupo, na kama hayupo yuko wapi?
Mimi naitwa Zainabu Saidi Kinuka, nilizaliwa mwaka 57, Mbezi ya Bama, wilaya ya Mkulanga. Nikaolewa mwaka 76, 77 nikajifungua mwanangu kwa salama salimini au chochote. Nimelea kamefikia huo 2003 mpaka 2002, na mpango apate mwenzie, akaanza maradhi ya miguu, miguu, miguu. Mpaka sasa hivi ndio imekuwa matatizo yamezidi, yamekuwa makubwa. Huko siku za nyuma nilikuwa napambana naye mwenyewe, mara hospitali, mara hospitali, nachukua kipimo hiki, mara mkojo, mara hivi, lakini akinywa dawa siku mbili anapata nafuu, mara vinachipuka tena, na vikichipuka sio ule ugonjwa tena, unazuka na mwingine unaongezeka. Naona nimehangaika naye, nimepambana mpaka sasa hivi nimeshindwa, nimeamua niombe misaada kwa watu aina mbalimbali. Waliokuwa wananisaidia ni watu wa nyumbani kwangu, baba mmoja hivi na kijana mpaka sasa hivi na yeye si mlaumu, ana majukumu yake na mambo ndio yamezidi kuwa magumu kwa huyu kijana. Kiuno, sijui madonda sehemu asili, miguu inavimba, macho haoni, kichwa chake kinamuuma saa zote, wakati wote ni mtu wa dawa. Peleka Mwananyamala akapigwa x-ray, akamvaa aleji, aleji katumia dawa zote zimemalizika, lakini bwana matatizo siku hadi siku anafanya nini, yanaongezeka. Mpaka sasa hivi ndio ana changamoto ya miguu, kiuno, madonda, macho yake pia, hata message hawezi kusoma, hata vocha kuingiza kwenye simu hawezi. Tumbo likijaa linajaa sawa sawa, akifanya hivi maji, akirudi hivi maji, akicharuka kutapika anatapika mpaka unamwonea huruma, maji matupu anatoka. Kila saa chooni anakwambia mimi choo sipati sawa sawa, natoa gesi na malendalenda. Ndivyo nilipokuwa nahangaika huku na huku mpaka kwa mjumbe nimefika. Mjumbe, bwana, mimi sina mtu, niko lai lai lala, sina mbele wala nyuma. Mzazi mwenzangu nilozaa naye ashafariki, na ndugu wazazi wa ndugu zake walikuja siku za nyuma, walipomwona matatizo yanaendelea, baadhi ya dada kaka zake binamu wamekata mguu, hata pa kwangu hawaji, hawajui ndugu yao kama anaendelea vipi au vipi.
Kwa hiyo mbali ya Msamaria mwema aliyokuwa anakusaidia, ndugu na wenyewe wamekata mguu, hawaji tena.
Hawaji tena. Kila mtu anaongea lake, mwingine anasema anamdekeza tu, kwani hafanyi kazi. Baadhi ya wale watu walikuwa kijijini, wajomba zangu wa babu mdogo ambaye nawategemea upande wa kwa mama, ndio wametoka kabisa, wakaja wakauza maeneo ya mashamba yale alolima bibi yangu mimi za mama na babu yangu mimi za mama, wameuza yote. Mimi nimebaki sina kwa kwenda, niko kwenye nyumba ya kupanga, kila siku kodi, ikifika sina mwenye nyumba kwa mjumbe. Haya, msamaria mwema akitokea akinilipia, ndio naendelea kuishi na huku na kumuomba mwenye nyumba, mwanzo nitaenda wapi, mwanzo nitaenda wapi. Mpaka sasa hivi huyo mwanangu mwenyewe chumba chake cha kupanga nimerudisha zamani, nayo ndani nalala nayo. Mimi niko kwenye kijitanda, ya mwenzangu analala chini, maisha mpaka hivi. Nakaa nafikiria usiku, naamka nalia, maisha haya mimi mpaka lini? Na umri wangu ndio ushanitupa mkono. Nilikuwa nafanya biashara zangu za sambusa, nilikuwa nafanya biashara zangu za chapati. Sasa hivi ngano siwezi, mwili wangu mwenyewe na mimi ushakuwa utu uzima na ubovu.
Kwa mfano mama akatokea Msamaria mwema sasa hivi, sawa eh? Na kaka Saidi atakuwa amepatiwa matibabu. Wewe kama wewe, ungependa usaidiwe kitu gani?
Mimi ningependa nisaidiwe pa kujihifadhi.
Ndio.
Mimi na sehemu yangu kujihifadhi, kama ni hapa Dar, Kama ni kijijini ambayo mwenyewe naweza nikakaa kwa nafasi
Kijiji gani ambacho ungependa kwenda kuishi?
chochote, kwa sababu sina mategemeo ya kusema eti nina kwetu, eti nirudi nyumbani kwetu. Hapana, sehemu yoyote ile mimi naenda kukaa. Kama nilivyosema, sina ndugu.
Ndiyo.
Kwa hiyo sehemu yoyote, Watanzania wenzangu, awe Muislamu awe Mkristo, mimi ni ndugu yangu tu, naweza nikaishi naye kwa amani.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi nimwachie Mungu mwenyewe atakunitolea.
Na pengine ni biashara gani ungependa kujishughulisha nayo?
Biashara ndogo ndogo, kama nikipata kigenge au nikipata kimgahawa au nikipata sehemu ya kuweza kupima makopo nini, basi mimi nafanya ili mradi maisha yangu afanye nini, yaendelee.
Tunajua kwamba kijijini ni kilimo. Ukiwa kijijini huwezi kukaa bure tu, lazima utajishughulisha na kilimo hapa na pale. Wewe ungependa kufanya kilimo cha kitu gani?
Haya, inategemea na kile kijiji utachokwenda, ambayo utaangalia wenzako pale wanalima nini, ambalo tunda wanalovuna kwa mwaka kitu gani. Basi nami nitajaribu hata robo, na mimi najaribu jaribu, nikipata riziki alhamdulillah, basi
Ninaomba uangalie kamera. Angalia pale kamera. Alafu zungumza na Mtanzania anaokuangalia sasa hivi.
sawa.
Mwambie Mtanzania anaokuangalia sasa hivi unahitaji nini?
Nahitaji msaada kwanza mkubwa kuhusu mwanangu, apate vipimo, nijue ana matatizo gani ili atibiwe dawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadaye na hapo mwingine naomba msaada wa kujihifadhi. Sina dada, sina kaka, sina mtu yoyote. Nilichokuwa nategemea huko shamba ndio kimeuzwa na wenzangu, mimi nimebaki kwenye nyumba ya kupanga. Umri kama huu nilionao, nitaishi kwenye nyumba za kupanga, kodi za nyumba za watu sina uwezo kuzipata, kodi yangu inakuwa ya matatizo kupata kwake. Sasa kama kuna Mtanzania anipe msaada wa aina yote, kuhusu misaada yangu ninayotaka, chakula changu nachokula cha shida, nguo zangu ninazovaa sasa hivi za shida, ninakolala pia shida, mwanangu analala chini, vitu vyake alivyokuwa ametafuta enzi hiyo vyote vimeharibika, na sijui mwanzo na mwisho utakuwa lini na wapi na siku gani.
Ndiyo.
Hiyo ndio misaada naomba Tanzania zangu, nisaidie binadamu wenzangu.
Mtazamaji, tumepata bahati ya kuzungumza mawili matatu na jirani. Jirani ni kaka huyu, atatuelezea jina lake na pia atupe historia yake kwa ufupi, akiwa kama jirani wa Bwana Saidi, changamoto anazozipitia Bwana Saidi, na yeye akiwa kama jirani ameweza kuchangia kwa kiasi gani. Karibu kaka, Mtanzania na kusikiliza, angependa kujua unaitwa nani?
Naam, asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Kasimu Isa Abdalla.
Ndiyo. Kasimu Isa Abdalla, una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 46.
Aha. Umeoa kaka Kasimu na watoto?
Nina mke na watoto wawili.
Sawa sawa.
Nimepata kuwajua ndugu zangu hawa ambaye sasa ndo mama yangu mzazi sasa hivi, hata na mtoto wangu hapa sasa hivi anajua ndo bibi yake tena. Hana bibi mwingine, anajua ndo bibi yake kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nina takribani ya miaka 7-8 toka nihamie hapa, na ndipo nilipokuja kuwajua.
Okay.
Na niliwakuta katika matatizo haya haya walionayo, hasa ndugu yangu huyu akiwa katika matatizo yake haya, maradhi yanamsumbua hivi, na naweza nikasema kwamba kadri siku zinavyozidi kusogea mbele, kwa matatizo ambayo nilimkuta nayo yanazidi kuongezeka.
Ndiyo.
Kwa sababu ukiangalia tu hivi karibuni ndani ya mwaka huu mwanzoni, alikuwa hana tatizo la masikio, alikuwa hana tatizo la kutoona vizuri, lakini sasa hivi ukimwangalia kwenye kuona tena ishakuwa tabu, masikio hasikii vizuri. Kwa maana naweza nikasema matatizo yanazidi kuongezeka kila baada ya siku. Mimi nilimkuta na matatizo ya miguu tu, miguu magoti, lakini imeongezeka tena mambo mengi chungu nzima. Na kwa hakika mama amejitahidi sana, amejitahidi sana Naweza nikasema ni zaidi ya mwanamke halali.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mama toka nipate kumjua mimi, iwe mvua imenyesha, haijanyesha, usiku mchana, sababu kawaida yake biashara zake yeye anakuwa anatoka jioni.
Ndiyo.
Akitoka jioni, maskini ya Mungu atarudi saa 9, saa 10.
Saa 9 usiku?
Kila siku ya Mungu. Saa 6, saa 9 ya usiku, saa 9, saa 10.
Saa 6.
Kawaida yake.
Hey.
Kwa maana hiyo usingizi huyu mama haupati. Na anachokipata chenyewe yani ndio hivyo kinakuja kuishia kwa mwanao hapa. Ilifika wakati mimi mwenyewe hapa nikawa najaribu kufikiria jambo hili, hatua hii mliofikia nyinyi. Na sikutegemea kama labda inaweza ikatokea hivi. Hivi kuwaona, kusema kweli nimepata kufurahi.
Ndiyo.
Kama ni kupata, naweza kupata msaada wowote kupitia katika swala hili, mimi kwa kusema kweli ningeshukuru.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe kibinafsi nilishawahi kujitahidi, japo mambo yangu mimi mwenyewe nakuwa ni ya kuganga njaa tu, unaelewa dunia yetu inavyoenda sasa hivi.
Ndiyo.
Na ndugu mtangazaji, ukiangalia katika maisha wanaishi, ni mtu mzima huyu, eh? Shaanza kuota mvi huyu hapa. Lakini ndo mama bado anamuita mwanangu mwanangu. Wanalala wote ndani. Jambo la hatari kusema kweli, chumba kimoja.
Kaka, asante sana, tunakushukuru na pia tunashukuru kwa ajili ya moyo wako wa kujitolea. Umekuwa ni jirani mwema na pia ni msamaria mwema. Mungu akubariki sana na pia Mungu akuzidishie pale ambapo umetoa kwa muda wa miaka hii yote.
Thank you. Amin. Amin, amin.
Hatuhesabii kwamba ni kidogo. Chochote ambacho binadamu anakitoa ni kikubwa. Na sisi tunashukuru kwa ajili ya moyo wako huo. Tungependa basi uzungumze na Watanzania kwa kusema kwamba tunatafuta msaada kiukweli. Sisi sote ni ndugu. Okay. Watanzania tuna sifika kwa kuwa wakarimu.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Kila Mtanzania ni ndugu wa mwenzake. Sawa? Basi Watanzania na wadau wa kipindi cha TanzaniaYetu wanakuangalia sasa hivi.
Naam.
Tunaomba uzungumze nao machache ili tuweze kupata msaada kwa ajili ya ndugu yetu.
Naam. Asante ndugu mtangazaji.
Karibu.
Ningeshikilia katika neno lilo lilozungumza kwamba sisi Watanzania ni wakarimu. Kwa kutumia neno hilo hilo la ukarimu, kwa maelezo yote ambayo yameelezwa, halafu ukizingatia, ukiachana na masuala ya ukarimu, masuala yaliyoelezwa, labda utie imani ndani yake kwa kile kilichoonekana, kwa maelezo yaliyoelezwa.
Ndiyo.
Ningependa kuwaomba ndugu wa Tanzania, kama kweli wanahisi kwa lolote ambacho anaweza kafanya au kutoa msaada kwa ajili ya huyu bwana, kwamba anahisi anaweza kasaidiwa, anaweza kapata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi hili ni fursa kwake yeye kwa ajili ya kumsaidia huyu bwana.
Amina.
Kwa ukweli kabisa wanahitaji msaada. Kwa imani nilionayo kubwa na matarajio ambayo nilikuwa nayo toka kipindi hicho kwamba labda ingepatikana, kwa sababu nilishawahi kuwa na wazo hili kwamba labda ingepatikana chombo aina hii kapata kupaza sauti kwa Watanzania, kwa sababu unaweza ukasema una shida, watu hawajui, lakini kupitia hapa wanaweza kaelewa.
Kweli.
Wakielewa watamsaidia. Kwa imani hiyo, ningeomba basi ndugu wa Tanzania, kwa kutarajia kupata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wapate kumsaidia huyu mama pamoja na mwanawe.
Mtanzania, kuna kitu cha kujifunza hapa. Unapomuona jirani anapitia changamoto yoyote ile, usimkimbie. Maana kama ulivyomsikia Bwana Kasim hapa ya kwamba kwenye kila changamoto ambayo binadamu anaipitia, ukiguswa kuna fadhila utaipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi tunaomba uguswe kwa hichi ambacho anakipitia ndugu yetu na Mtanzania mwenzetu Kama nilivyosema hapo awali, sisi hatuchagui. Chochote utakachojaliwa nacho tutakipokea. Una maoni yoyote, unataka kuchangia chochote kile, kwa namna ya kwamba pengine jinsi ya kutufikia ama kutoa maoni, kuna namba zinapita hapo juu ya runinga yako. Tunaomba utawasiliana nasi kupitia namba hizo. Bwana Saidi, wa Tanzania wako tayari sasa kusikiliza mahitaji yako, na pia tungependa uwapatie namba zako za simu.
Sawa.
Uwatajie namba zako za simu. Pia usisahau kusema ni mtandao gani na ni jina gani ambalo litatokea kwenye simu pindipo wanapokutumia chochote ambacho watakachojaliwa nacho.
Namba za simu ninazo tatu, nizitaje zote?
Taja ambazo unazitumia mara kwa mara na una uhakika ya kwamba msaada ukitumwa utakufikia.
Namba yangu ya simu 0714 55 49 40.
Naomba urudie.
Namba yangu ya simu ni 0714 55 49 40.
Na ni mtandao gani?
Mtandao wa Tigo.
Jina linatokea nani?
Saidi Mohamed.
Saidi Mohamed. Na
Ana zamani ilikuwa inatoka majina matatu, lakini siku hizi lile la pili halitoki, linatoka la mwisho.
sawa sawa. Namba nyingine?
Namba yangu nyingine ya Airtel 0688 55 49 40.
Naomba urudie.
Namba yangu nyingine ni ya Airtel 0688 55 49 40.
Ndiyo. Jina
Jina ni Saidi Mohamed.
nayo pia ni Saidi Mohamed. Shukran sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na sisi tokea mwanzo wa kipindi hiki. Na sasa basi tumefika mwisho wa kipindi cha TanzaniaYetu. Nikusihi uendelee kutizama vipindi vingine vingi kupitia Star Times na ST Bongo. Kipindi cha TanzaniaYetu kinapatikana kwenye kingamuzi cha Star Times, ST Bongo dishi namba 401, na antena utapata kukiona kipindi hichi kupitia channel namba 161. Nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vingine vyote. Langu jina ni Gladys John. Hadi wakati ujao, alamziki.